Mungu mambo yatakuwa sawa.
Nikisikia hicho kiongea hapa, ina maana David yeye hakuandikiwa mema yoyote huko mbinguni, aliandikiwa tu yeye ni mtu wa matatizo kila siku.
Unasikia?
Nishachoka Maria, nishachoka.
Kata tamaa. Kata tamaa kidogo.
Haya, juzi tumetoka tu kulimaliza hili swala. Kwa mimi siku mbili tu za kufurahi mimi na wewe ndio imekuwa kosa. Eh? Ni adhabu gani ambayo mimi Mungu amenipangia?
Utaingia sana na kufuru.
Sio na kufuru. Mara mimi ningekuwa hata basi nisingekuwepo tu duniani au kama tu dunia nichukue, nimeshachoka.
Usiseme hivyo, tuzidi kumwomba Mungu, mambo yatakuwa sawa. Tuzidi kumwomba Mungu. Mambo yatakuwa sawa.
Leo nikifika huko kilabuni, yani kila meza yani. Oh. Kasoro amepata ni.
Kaka, nini unanifanyia hivi kaka? Yaani nakupiga bado ukomi tu kaka. Naomba hela yangu.
Nimefanya nini?
Naomba hela yangu. Kaka, hujachukua hela ndani bana.
Sijachukua mimi lako wewe.
Kaka, hujachukua ndani hela pale.
Wewe, yaani kachukue lako.
Ah, kaka mimi naomba hela yangu bwana.
Sasa sina hela yako.
Ah. We kaka mwizi tu we.
Chukua kitu chako, mimi sijachukua hela yako.
Ah, we kaka bwana we mwizi we.
Yaani wewe muda wote unalalia mimi nachukua vitu vyako.
Kaka, yaani mimi nikiweka hela, kaka hizo hizo hela si ndio unakula we.
Ah, angalia iko wapi?
Eh, mimi nafanya kazi na kunyimaga chakula we.
Iko wapi? Chukua, iko wapi?
Mimi kaka mimi sitaki bwana.
Wewe kitoto wewe, sijui mdogo wangu kweli wewe.
We kaka we. Ah, maana haiwezekani.
Sawa, umeiona? Umeiona? Sawa. Nenda na safari zako, niache mimi. Nenda huko.
Ngoja.
Ah, dogo. Muda wote unalalia mwizi. Nenda huko. Sawa mimi. Wewe nenda huko nguruwe wewe.
Oh, oh. Tena kosa langu moyo kukupenda.
Haya watoto wengine. Si mdogo wangu kweli huyu. Lakini sema hajanigundua. Leo nimemweza. Ah, yona mimi fala sina akili. Wajua mimi nitaweka mfukoni. Mimi na akili. Ndio maana mimi nilikuwa kwanza.
Nadhani nafahamu kwamba hata Waswahili wenyewe wamesema ukiwa na uchungu hata ulie tu, pengine unaweza ukaishi. Ndio maana nimekaa zangu hapa najaribu kutoa machozi kuondoa uchungu wote ndani.
Lakini tushakubaliana sisi ni familia, tutabebana kwenye shida na raha. Kwa nini ulie? Usikwambie ndugu zako shida zako. Unahisi ukilia ndo unatatua?
Unanisaidia sana. Nimefika hatua mpaka nahisi narejesha vitu ambavyo hata haustahili.
Wewe ni ndugu, ushakuwa ndugu tayari. Hatuwezi tukachoka kukusaidia kwa sababu upo kwenye maisha yetu, na sisi hatuwezi tukakubali kukuona wewe unateseka. Kwa nini uteseke wakati tupo wote kijijini? Kwani kuna shida gani hasa inayokufanya ulie? Mbona kuna muda nilikuja hapa ni
Nilipigiwa simu, alinipigia simu mama akiwa anahitaji pesa kwa ajili ya matibabu. Kama mnavyofahamu, kila wiki lazima tutumie pesa akachukue dawa. Amenipigia simu akidai kwamba anahitaji pesa yake yeye, pia mdogo wangu ana wiki 2 huko nyumbani kupelekwa shuleni.
Nakucheki mimi ndani hapa sina kitu, sina kitu baba. Nibaki tu vibaki vitu vyenyewe tumechoka, hata hatuwezi kupata mteja yoyote mpaka kusema tu. Nafanyaje mimi?
Kwani inahitajika shilingi ngapi?
Ni pesa nyingi.
Ni kweli huenda pesa nyingi, lakini ungeniambia kiasi gani sasa hivi jue kama ninaweza kukusaidia. Kama imeshindikana basi angalau twende mtaani tukapambane.
40,000. Nimejaribu kwenda kupambana huko, nimekosa pesa. Najaribu hata kuazima kwa watu marafiki, kupata kazi. Ndio maana nikaamua niende kitani. Pengine nikilia hasira tu itaisha.
40,000 sio shida. Tumsaidie mama, pia tumsaidie na mdogo wangu.
Ha?
Nini kaka? Anasema nini pana nyuma?
We Mesha. Mesha ndio kinini hiki kama chabuchi? Tulia Mesha.
Unaniumiza.
Umeanza kunicheza unaweka vinguo eti.
Unaniumiza, unaniminya minya.
We Mesha. Shida nini Mesha? Eh? Shida nini?
Mume wangu ule.
Mke wangu. Vipi umeshindaje?
Salama, pole.
Asante. Naona uko unaelekea mtoni.
Wala mtu.
Mesha umeharibu utaratibu Mesha. Mesha wewe umeanza lini kukwala vya watu Mesha? Hey, Mesha hichi kisteki kabisa.
Unaonaje mazingira yao?
Mazingira huku yapo vizuri, na ukilinganisha huku tulikohamia ni karibu na mashambani, yako poa.
Unaniumiza.
We Mesha kisteki. Ulikwala Mesha kwa nani?
Kwa Rasti.
Yaani Mesha uangali pa kukwala unakwala tu popote pale. Ih, tulia sasa Mesha, unanisikitisha. Ya Rasti naye. Sasa ndio nini hivi anafanya Mesha anakuharibu.
Kaka tukamwombe msamaha.
Ah, sio usiseme tuende Mesha, ulienda wewe mwenyewe wakati unamkwala mimi nilikuwa.
Kwani wewe ukulela?
Nilikula mimi nilikuwepo, niliona ulikoitoa. Ulifanyia nini hela yenyewe?
Chino nikupa buku.
Shingapi? Ndio ulikwala buku? Eh. Basi Mesha hapa cha kufanya tuende Mesha asije na mimi akaniweka. Maana mimi ndo nilikula. Na Amida kimweka Amida Mesha wakati kimepooza. Alafu Mesha, yaani mimi natamani kiminye. Unakwala vitu ukiniangusha Mesha. Ai.
Mbona unauma?
Nyoka Ujinga wako. Ukware wewe alafu nisumbue mimi.
Basi nilikuwa naelekea mtoni. Nenda kwanza ndani ukale, alafu tutashuka.
Sawa, haina shida.
Aya.
Unajua Tenge mdogo wangu. Sema shida mdogo wangu unanidharau. Yaani unavyoona mimi mlevi mlevi unanidharau sana. Unajua mimi kipindi tupo wadogo. Wewe yani ulikuwa unalia lia, ndio yote nilikuwa nakubeba mimi.
Ah, wewe unaongeaga tu hivyo
Ah, unaanza kukataa.
Wewe tangu ulikuwa unalia wewe. Yaani ukianza kulia ni mtaa mzima yani wanakuja kukunyamazisha, lakini wapi? Mpaka nije mwenyewe.
Mbona ukilewaga unasemaga ulikuwa unitaki?
Sasa siku shida yani kulialia kule mimi nilikuwa kunanikera. Maana hata baba alikuwa akupendi.
Alikuwa nipendi mimi?
Eh. Kwa sababu hiyo muda wote baba, naomba pipi, baba isipokuletea kulialia muda wote.
Acha hizo kaka na wewe.
Afu ndo maana hata babu alikuwa ananiamini sana mimi. Maana hata kila kitu chake nikaniacha mimi. Na hiyo ni siri sijamwambia.
Sasa kwa hiyo babu wewe kila kitu amekupa wewe.
Kila kitu.
Mimi je?
Wewe si ulikuwa mtoto afu una ehe, umeona.